Bwana wazee wangu, kuna nini hapa?
Oya baba, watu wanatukera hapa mwanangu.
Hapa foleni babu. Hapa pana nini, mbona vurugu?
Magari yanatukera sisi hapa. Magari yanatukera.
Magari na foleni imekuwa kubwa sana.
Hey! Nimekuwa kubwa, tusaidie tufanye chap chap tuingie humo.
Kuingia ndani.
Ndio manake.
Nataka kuingia ndani.
Sisi tunataka tukaue.
Bwana, kama unavyoona hapa kwa Mkapa, mashabiki ni wengi kweli kweli, na kila shabiki ana shauku ya kuingia ndani ya uwanja, lakini inaonekana bado milango imekuwa migumu kweli kweli watu kupata nafasi ya kuingia ndani. Kama unavyoona mashabiki, kila mmoja akiwa anataka nafasi ya kuingia ndani. Bwana, tunaye shabiki mmoja hapa. Inakuwaje?
Mambo poa poa poa.
Kama kawaida.
Yeah.
Naona kuna ndizi, kuna machungwa, kuna tango, nini?
Naimaanisha kwamba Yanga ni timu nabii. Timu ambayo imeletwa na Mwenyezi Mungu ije fundishe mema, timu zote ziache mabaya, zifanye mema. Ukija kuangalia Yanga, ndizi, sukari, matunda yote na rangi ya njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Narudieni tena. Narudieni tena, dunia nzima yote isikie. Utani wa mpira lazima uwepo. Nataka niwaambie hivi, kama kuna mshabiki yoyote wa Yanga kokote alipo, akitokea dume linajipiga kifua, mimi ndo Simba mnyama. Mwambie Simba gani mnyama? Simba akiwa na njaa anakula mpaka mtoto wake. Hakuna cha Simba mnyama hapa. Na kingine nataka niongee kwamba Yanga ni timu nabii, timu ambayo imeletwa na Mungu ije fundishe mema. Ndio maana Yanga ana stori ya kuingiza watu bure uwanjani. Simba ana stori ya kung'oa viti. Kuna mtu anabisha. Sikiliza niwaambie kitu kingine. Unajua mpira ni furaha. Mpira vitu kama hivi vikiwepo, mpira kwa upo. Mpira ni vichekesho. Mimi kama mimi atokee kama 10 mpira utanoga. Watu wanajua kuvaa vizuri. Jesu mpaka uvae jezi. Mimi kama mimi ni bomuni kitu ambacho kipo. Matunda yote na rangi ya njano. Nataka niongee kitu kingine cha mwisho kabla sianza kuongelea mechi itakayokuwa, kwa shetani mimi ndo kila kitu dunia nzima. Naongea hivi. Kwanza shetani kama shetani, tukija pembeni ya mji ya nani ya pembeni ya mada, aisee, watu wote dunia nzima mshukuru walioleta kondomu, wameokoa wazinifu, kwa shetani maradhi yote nimepitisha kwenye ngono ili watu mfe, lakini waliotengeneza kondomu wanasababisha watu wasende chini na wazitumie, ambao zitumii ni miezi mitatu afya yake inakuwa mbovu. Watumie kondomu na maisha yake yatakuwa mazuri. Na kuja kwenye mpira, mpira mara ya kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili mpira Yanga ataweka kitu, ila Simba atakosa magoli. Atakwenda hey, Simba kwenda, Simba kwenda, kokaya, kokaya.
Mashabiki wa Simba wanakuambia mbona jezi hauna?
Sio mpaka uvae jezi ile kuleta Yanga hivi. Na imaanisha kwamba Yanga inapendwa mpaka na matunda. Usipoipenda Yanga, Yanga kuna vitu ambavyo Mungu anawakilisha. Kwanza Yanga asingekuwa Mungu kuipenda, Yanga ingekesha kufa. Yanga inapendwa na Mungu, sio mwanadamu. Simba inapendwa na mwanadamu. Mungu kaipenda Yanga, ili ujue kwamba Mungu anaipenda. Kwanza nataka niongee kitu kimoja. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, Simba anataka kucheza mpira, mvua inanyesha, usivae nguo nyekundu, utapigwa na radi. Simba haipendwi na radi. Simba Yanga ndio anapendwa na radi. Ukiwa umevaa nguo nyekundu, wanakuambia vua hiyo nguo nyekundu, sio kapigwa na nini? Na radi. Utani wa mpira. Lakini Yanga ni timu nabii, inamaliza. Goli ni moja, kipindi cha pili Yanga anapita. Nimeshaongea shetani mwenyewe dunia nzima.
Baada ya mechi haya matunda tunayapeleka wapi?
Haya matunda nitaenda kuyahifadhi. Shetani kama shetani hataoza. Kigoma tarehe 25 naenda tena kuwakilisha. Naenda kwa kupaa. Mimi ndo shetani mwenyewe. Hey, angalia mpira, watu wanavyopenda mpira. Angalia. Huu ndo mpira huu.
Bwana asante, bwana asante sana. Inakuwaje?
Wewe inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh mambo na
Unaweza ukatoa kidogo hiyo.
nini barakoa?
Tuzungumze.
Mazungumzo yapo mheshimiwa, niambie.
Uonekane kidogo.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Bana fresh.
Bwana, kuelekea mechi ya leo unaweza ukaizungumzia.
Wewe unaongea nini mwana? Wewe unakukabidhi kombe leo. Haina shida wala kipengele tu.
Mtani anakuambia kwamba hawezi Simba katangaza ubingwa kwa kumfunga yeye.
Sasa hiyo ni kama maiti kupiga chafya leo. Lazima afe tu. Hiyo isiyo lazima afe. Hamna anayetupinga, tuna kikosi bora. Simba ina kikosi bora, hamna siolijua.
Tumeacha shughuli zetu kuja kukabidhiwa leo kombe, kwa hiyo haina kipingamizi.
Kwa hiyo leo ya Simba anatangaza,
Yanga ana timu ya kutufunga. Amini nakwambia, ana timu ya
Yanga wanakuja kwa kujiamini sana kwenye mechi hii ya leo.
Sawa, ndio maana nakwambia leo maiti itapiga chafya hapa. Maiti itapiga chafya mwanetu.
Maneno hayo ya mashabiki yanakwambia kwamba leo maiti itapiga chafya. Shabiki nani huko? Mjibu. Shabiki mwingine wa Yanga. Bwana, inakuwaje?
Safi bwana, kwa jina naitwa John, natokea Tabata. Kwa mimi binafsi, kwa maoni yangu na kwa mashabiki wa Simba na Yanga kwa siku ya leo kukutana katika uwanja wa Taifa, kwa sababu mpira ni burudani, cha kwanza. Cha pili, wengi mashabiki wa Simba wanachukua kama kwamba game ya leo umeimaliza. Na hicho itokea mara kwa mara kwamba wakija mashabiki wa Simba kuja uwanjani wanategemea upate matokeo kwa kirahisi zaidi. Hiyo sitegemee kwa siku ya leo, kwa sababu timu imebadilika sana.
Sasa mzangu, inakuwaje?
Habari, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Ni shabiki umejitokeza hapa kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ushindi kwa Yanga.
Ushindi kwa Yanga. Mabao mangapi?
Bao mbili hivi. Bao mbili.
Mpaka sasa hivi kwenye foleni watu wametangaziwa kukata tiketi tena, na mechi iliyopita kuna watu ambao walikata tiketi. Leo labda kwa ufupi utaratibu mpaka sasa hivi uko vipi ambao uko nao?
Utaratibu mbovu kwa kifupi. So mageti yako manne, kabuni manne, lakini mageti yamefunguliwa mawili tu, lakini utaratibu ni mbovu.
Je, unavyoona itawezekana kweli kuingia katika mechi ya leo kwa kadi ile?
Tunaingia ndio hivyo hivyo, kuingia kama tupite. Wabongo washinde kitu. Itaingia baadaye, mechi imeanza, watu wanapitaje, lakini kuingia mpira tuangalie.
Mnyama Simba anakuja kwa kujiamini kweli kweli, akijua kwamba leo anakuja kutangaza ubingwa kupitia mtani wake. Unaizungumziaje hii?
Hilo swala haliwezekani. Alafu Simba mechi kama hizi ndo anapoteaga. Akiwa anajiamini lazima apotee. Yaani iko hivi. Kwa hiyo mechi kama ya kijamini, sisi ndo tunaingia hivyo hivyo.
Kwa hiyo leo Simba anapotea.
Yaani kama tumpoteze.
Bwana, ndiye shabiki wa Simba. Mzee wangu vipi?
Safi kweli.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Sikia mtani alichokisema.
Hakuna shida, ni mawazo yake na utachi wake.
Leo mnakufa.
Tunashinda.
Mnashinda.
Yaani nafikiri katika nimeanza kushabikia mpira sijawahi kusikia rekodi ya Simba au Yanga kapata ubingwa mgongoni mwa mwenzake. Sasa mwaka huu ndio nafasi ya kwanza yani ya kutangazia ubingwa mbele ya mtani wako. Ndio tumeamua na tumejipanga hivi.
Mtani wako Yanga anakuambia kwamba afe kipa afe beki, lakini Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa kupitia yeye.
Sahihi, na mimi ndio hicho nilichochukulia kwamba toka naanza kuangalia mpira na kushabikia mpira sijawahi kutangazia ubingwa kwa mtani wangu. Nimeweka nadhiri mwaka huu nitangaze kwa mtani wangu ubingwa. Itakuwa rekodi na imani. Sina uhakika kama mbeleni huko labda sijazaliwa ilishawahi kutokea. Ndio nimeamua mwaka huu kutangazia ubingwa kwa mtani wangu. Na imani itakuwa historia.
Bwana, unamsikia huyu?
Huyu nimemsikia. Maneno yao siku zote waga ndio wanaponza. Waga watu wanaongoza kuzimia uwanjani. Sababu matokeo waga wanakuja matokeo mfukoni, wakija paka na tofauti na game ilishaanza uliona. Moja dakika za mwisho ndo wanakomboa, yani hao wanaingia matokeo mfukoni. Ila sisi tunaingia kama Yanga. Yanga siku zote sio ni mpira wa tafu.
Waambie
Haunaga mpira uwanja, uwaga maneno siku zote.
hapo mbele tunakuwa
Ila kufa lazima afe. Goli mbili lazima achukue.
mbili hapa,
Lazima achukue.
Mbili lazima.
mbili hapa.
Kama uongo wewe angalia.
Bwana, mtani wako anakuambia anakutia mbili. Wewe unamtia
Nimeshamsikia, mimi nishamsikia, wala sitaji magoli. Najua zama yangu nimejipanga kiasi gani. Mimi simwambii magoli, ataona asili yake uwanjani mambo yatakavyotendeka. Ila nishamhakikishia kwamba leo natangaza nini? Ubingwa mkononi mwa nani?
Ninja yuko ninja kuna nyuma
Mwa mtani. Natafuta rekodi, sijawahi kuisikia kwa Yanga wala kwa Simba kwamba alishatangazia ubingwa mkononi mwa mwenzake. Leo ndio natafuta rekodi hiyo, yani hiyo ndio iliyonileta kubwa leo kwamba mpira wangu leo natangaza ubingwa mkononi mwa mtani wangu.
mbele ya Saido unatangazaje mpira? Mbele ya Saido antibiotic unatangazaje? Kwa sababu katika dawa ambazo zinatibu watu ni antibiotic na ndio iko ndani. Sasa bila antibiotic unatangazaje mechi? Hii mechi tunaimaliza mapema na tukiwaacha sana tunawapiga mbili. Vishughuli tumemaliza, sisi tunaamsha. Hataki maneno. Kigoma tarehe 25 tunawasubiri kule. Sisi tumeingia mapema. Biashara tulimwambia ni kijana mdogo, tutakupiga dozi yako, tutamaliza, tutatulia si Kigoma. Sisi tumetulia Kigoma.
Kwa hiyo unampiga leo lakini unampiga na Kigoma.
Kigoma imeisha mzee, ile Kigoma imeisha mapema mno, tumemaliza shughuli.
Nasikia mashabiki wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba bora ya Simba tufunge Kigoma kuliko tufunge mechi ya leo.
Sikiliza, kama Manara anavyoaminisha wenzake kwamba leo anatangaza ubingwa, sisi leo tunatangaza kwamba ubingwa achukue, ila leo tunamuonyesha kwamba sisi ni kaka zake. Kwenye kabati pale tumempangia 27 makombe. Sasa anatafuta nini? Manara tumsikilize, hatumuelewi sisi. Leo tunaumiza mtu hapa, tunapiga mtu, watu watalala viatu leo. Analala mtu na viatu leo hapa.
Kwa hiyo sisi hatuna matatizo mzee. Baada ya hapa Kigoma tunaingia na chopa, tunatulia pale, tunamsubiri kama kawaida.
Ni bwana, mashabiki wa Yanga na Simba hao wanakuambia leo, leo ndio leo. Ninao mashabiki wengine nipige nao story. Bwana mzee wangu vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama Fresh tu.
Mbona kinyonge sana? Leo wewe kia huna matumaini na timu yako.
Sina timu mimi.
Umekuja kuangalia nini sasa?
Nimekuja kuangalia starehe tu.
Hii timu gani?